Hii nyumba inauzwa wadau wangu, iko maeneo ya Kisanga, Kisarawe. Hii ni barabara ambayo ni eneo la kiwanja hii nyumba, na hii barabara ambayo inatoka kwa mtaani hapa, ili gate kuingia ndani. Haya mazingira ya ndani ya nyumba, kama unavyoona mazingira ya ndani ya nyumba hayo. Nyumba ni safi ya kisasa, ina eneo eka 2 na ina sehemu ya mabanda ya kuku. Haya mazingira yake ya nje, mazingira ya nje haya kama mnavyoyaona, mazingira ya nje. Hili ni eneo la nyumba. Ukiacha kwenye eneo hili, kuna eneo lingine tena lipo ambalo limepigwa nalo fence, ambalo lenyewe lina mabanda ya kuku, ambalo lenyewe unapita mlango mdogo huu hapa, unakuja kwenye mabanda ya kuku. Sasa haya ni mabanda ya kuku ya kisasa kabisa yani, ambao unaweza kufuga kuku, unaweza kufuga ng'ombe, unaweza kufuga nguruwe, kama unavyoyaona. Huku ni eneo la mabanda ya kufugia. Unaona hapo nyumba yenyewe ni hii hapa. Ukubwa wa eneo ni eka 2 zilizotimia net. Huku wadau wangu mabanda ya kuku hayo, kama unavyoweza kuona mabanda ya kuku. Tengeneza kisasa kabisa. Nyumba ile kule, mabanda ya kuku hayo, mabanda ya kuku hayo, mengine hayo mabanda ya kuku hayo, kama unavyoona mabanda ya kuku hayo, na kama kuku unavyosikia huko. Huku mabanda ya kuku hayo yapo mengi tu mabanda ya kuku. Naona hili eneo pia liko wazi. Naona mabanda ya kuku hayo, kama unavyoona mabanda ya kuku. Huku mabanda ya kuku, huku sehemu ya kukaa kijana wa kazi, na hapa nako sehemu chumba cha kukaa kijana wa kazi, huku mabanda hayo. Na huu mlango tena kutoka nje. Kwa nje nako tena kuna eneo lingine liko wazi ambalo bado la hili eneo kwenye hizo eka 2. Ile eneo bado liko wazi hilo, halijafanywa kazi yoyote kwa hivi sasa. Eneo liko wazi hilo, halijafanywa shughuli yoyote. Site ipo Kisarawe Kisanga. Unaona mabanda ndo hayo, chumba chapo cha kijana wa kazi na chumba kipya kijana wa kazi. Wadau, yani hapa unapata nyumba na unapata pia kuwekeza kibiashara, unakuwa hujatupa hela.